Waziri wa mambo ya nje nchini Ukraine wa kuitwa Dmytro Kuleba ameendelea kuwahimiza washirika wa Kiev kutoa mifumo ya ziada ya ulinzi wa angani ya Patriot baada ya Urusi kuanzisha shambulizi baya la makombora katika eneo la Kharkiv Oblast nchini Ukraine. Vikosi vya Urusi vilianzisha mashambulizi yakilenga pande zote za Kharkiv na makazi mengine katika eneo hilo na kuwaua takribani watu saba huku makumi wengine wakibaki kuwa majeruhi. Shambulio hilo la kutisha lazima likumbushe kila mmoja kote duniani ya kwamba Ukraini bado inahitaji haraka mifumo saba ya Patriot. Kuleba alisema hayo kupitia jukwaa la kijamii la X huku akishukuru Ujerumani kwa kuahidi mfumo wa ziada mwezi uliopita mwaka huu 2024. Lakini kupata sita zaidi haraka iwezekanavyo inabaki kuwa muhimu sio tu kwa uhai wa Ukraini bali pia kwa amani barani Ulaya. Kila mtu anapaswa kutambua wazi kile kilicho hatarini kila siku ya kuchelewa na mjadala sio tu kwamba unagharimu maisha ya watu bali pia huleta uwezekano wa vita vikubwa barani Ulaya kuwa karibu zaidi. Alisema hivyo Dmytro Kuleba. Ujerumani ilichukua uongozi katika kuhamasisha msaada wa ulinzi wa angani kwa Ukraine kwa kuzindua mpango wa kupata betri za ziada za kukabiliana na ndege ambazo zinaweza kusafirishwa nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani wa kuitwa Annalena Baerbock alisema akiwa huko katika nchi ya Ukraine Mei 21 ya kuwa mpango huo tayari umekusanya karibu euro bilioni 1, kwani tayari washirika kadhaa wametoa michango ya kifedha. Wakati Ukraine imekuwa ikitoa wito hasa kwa wazalendo, mpango huo pia unahusu mifumo mingine kama SAMP/T na CMS Hawk, lakini pia IRIS-T au S-300, ambako vyombo vya habari vya Italia viliripoti mapema mwezi Mei ya kwamba Italia inapanga kupeleka mfumo wa ziada wa SAMP/T, yani SAMP/T nchini Ukraini katika kifurushi cha msaada kinachofuata, lakini hakuna tangazo lililofanywa hadi sasa. Kwa sasa Ukraini ina takriban wazalendo watatu wenye mifumo na vifaa vinavyoambatana navyo vilivyotayarishwa na shirika la Marekani, Ujerumani pamoja na nchi ya Uholanzi. Wakati hayo yakiendelea, pia imeripotiwa ya kuwa kamanda mkuu wa kikosi cha jeshi la Ukraine wa kuitwa Oleksandr Syrskyi ameeleza ya kwamba wanajeshi wa Urusi wamecharuzwa hasa katika mapigano ya barabarani katika mji wa Vovchansk huko mjini Kharkiv Oblast baada ya kupata hasara kubwa zaidi. Urusi ilifanya mashambulizi mapya tarehe 10 Mei kaskazini mwa Kharkiv Oblast ambako vikosi vya Moscow vilikuwa vimefanikiwa kusonga mbele hadi kilomita 10 ambazo ni sawa na maili 6 katika eneo hilo, lakini vilikuwa vimekwamishwa na mstari wa kwanza wa ulinzi. Rais Volodymyr Zelensky alibainisha hivyo siku ya Mei 16 mwaka huu 2024. Oleksandr Syrskyi ameeleza kuwa wanajeshi wa Urusi sasa wanapeleka akiba yao kutoka sekta mbalimbali, lakini wanashindwa kusaidia shughuli za mashambulizi kikamilifu katika eneo hilo la Vovchansk. Urusi pia ilianza kufanya kazi ya ulinzi karibu na kijiji cha Lipsi ambapo vikosi vyake vinachimba eneo linalozunguka na kupiga katika nyadhifa za wanajeshi wa Ukraini. Mapigano yanaripotiwa kuendelea pia katika eneo la msitu kaskazini mwa mji wa Kupiansk mjini Kharkiv Oblast. Hali ni ngumu katika eneo la Kislevinka ambapo adui anajaribu kuvunja ngome yao na kufikia mto Oskil. Naye jenerali huyo ameyataja mapigano katika sekta ya Pokrovsk na Kurakhove kuwa mapigano ni makali na makali zaidi. Wanajeshi wa Urusi wanaripotiwa kujaribu kuvunja safu ya ulinzi ya wanajeshi wa Ukraini kwenye sehemu nyembamba ya mbele kati ya makazi ya Staromykhailivka na eneo la Berdichi. Mapigano makali pia yanafanyika karibu na kijiji cha Ivanivske na mji wa Chasiv Yar huko Donetsk Oblast. Syrskyi amesema pia vikosi vya Urusi vinajaribu kushika mji kwa gharama yoyote ile kwa kutumia vifaa vya kisasa zaidi. Naye rais wa Ukraine wa kuitwa Volodymyr Zelensky amesema mashambulizi ya Urusi mjini Kharkiv Oblast katikati Mwa mwezi Mei yanaweza kuwa ndiyo ya kwanza kati ya mawimbi kadhaa na huenda majeshi ya Urusi yakalenga mji mkuu wa kikanda huko Kharkiv. Asante sana kuifuatilia JMTV, asante sana kwa muda wako. Usisahau kubonyeza neno subscribe kama bado hujasubscribe. Asante sana. Hii ni JMTV.